Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na wewe pia una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai. Uhai ndio kila kitu, na huwa kila siku ninasema unaweza ukafikiria una matatizo, ukafikiria una matatizo makubwa mpaka ukataka kumwomba Mwenyezi Mungu achukue maisha yako, lakini ukisikiliza matatizo ya watu wengine utagundua na kutambua kabisa kwamba maisha yako yana bahati na bahati kubwa sana. Kipindi kinaitwa Darajani, inaitwa Lillian Mwasha, na dhumuni kubwa la kipindi hiki ni kuhakikisha kwamba unanisikiliza na unasikiliza yanayoendelea ili uweze ukakaa chini na kusema lo, kumbe Mungu ananipenda. Hivi huyu binadamu aliwezaje kupitia haya anayoyapitia na akafika hapa alipo? Kipindi hiki kinakuja kwako kupitia Clouds Plus inayopatikana DSTV kila siku ya Jumapili, Jumatatu, popote pale ambapo unataka wewe, sisi tutakujuza na utakuwa unakiangalia. Siku ya leo ndani ya nyumba yangu ambayo niko hapa nikiwezeshwa na Rotana, ambayo niko Hamilton, sehemu nzuri sana, ni level 8. Vitu vizuri sana vinapatikana hapa, ukitaka drinks, ukitaka bites. Sehemu pekee ya kuja Dar es Salaam ili uweze kufurahi na kusahau matatizo yako ni Rotana Hamilton. Na leo hii kama unavyoona nimedamshishwa na dada moja anaitwa Nyangeta Studios. She's very good kwenye mambo ya makeup, kwenye mambo ya nywele. Nyangeta, thank you so much, and nitakupatia namba zake vile vile uweze kumpata vizuri zaidi. Ninaye kaka yangu anaitwa Emmanuel. Asante sana kwa Gea Habib kwa sababu connection hii nimeipata kupitia katika kipindi chake, nilikisikiliza nikasema this is serious, lazima tuendelee tuweze kumsaidia huyu kaka. Kaka yangu anaitwa Emmanuel, amepitia mambo mengi na nitapiga naye story, mambo ya kutisha, mambo ya kuumiza. Alikuwa ni mzima kama mimi na wewe, siku kaamka na kwenda kazini, vitu vilivyotokea ndivyo hivi ambavyo ninaanza kukuhadithia nikiwa mimi pamoja na Emmanuel. Kaka Emmanuel, habari yako?
Mimi mzima, sijui wewe.
Safi kabisa. Za Mkuranga. Umetokea Mkuranga eh?
Za Mkuranga nzuri, namshukuru Mungu nimefika salama.
Aha, umefika salama. Hivi kaka Emmanuel una miaka mingapi?
36.
36 sasa hivi. Aha, na Mkuranga, na uhakika kabisa una watoto, maanake tumeongea ongea.
Na watoto watatu.
Okay.
Wa kwanza wa kike, wa pili wa kiume na wa mwisho wa kiume.
Okay. Na umewaacha na nani sasa hivi?
Nimewaacha na bibi yao.
Ah, sasa hivi umewaacha na bibi yao.
Nimewaacha na bibi yao.
Okay. Emmanuel, kwa haraka haraka labda uniambie wewe ni mkazi wa wapi? Najua ni Mtanzania lakini umetokea wapi?
Mimi kabisa ina maana mzaliwa wa Dodoma, sehemu moja hivi inaitwa Nzasa.
Nzasa, uko Dodoma. Okay.
Ila kwa Dar es Salaam hapa niko Mkuranga.
Okay.
Na ndo maisha yangu.
Kwa hiyo Nzasa, jina lako la pili ni nani? Ni Emmanuel Chijaka.
Chidiaka. Chidiaka, Diaka, Chidiaka.
Manake nini jina lako? Hilo jina la pili, manake Emmanuel najua. Hilo jina la pili.
Hilo jina la pili Chidiaka. Hilo Chidiaka ni jina la babu.
Okay.
Babu mzaa mama, kwa sababu mimi baba yangu mimi sijamjua jina lake. Sababu mama mwenyewe hajaniambia na hakutaka kusema. Kwa hiyo mimi natumia yeah.
Aha. Jina la ubini wa mama yako. Na mzee Chijaka maisha yake yalikuwaje? Aliishije?
Sikuweza kumuona. Ina maana naye mwenyewe tu ni story tu, kama story nilisikia alikuwa mkulima mfugaji. Tofauti na hivyo tena sijajua aliishije, lakini najua alikuwa mkulima na mfugaji. Tofauti na hivyo maisha mengine sijajua.
Kaka Emmanuel, nimekutafuta kwa sababu ninajua umepitia mengi na kupitia wewe watu wengi sana wataweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale wanayoyapitia, na nataka tuanze kuongea kuhusiana na maisha yako wewe binafsi. Najua ulikuwa ni mfanyabiashara, ulikuwa unafanya biashara gani? Labda tuanzie hapo.
Mimi nilikuwa nauza pochi kwa Dar es Salaam, naenda mnadani kwa sababu kule Mkuranga kuna minada ambayo naenda mnada weni kila siku minada. Kwa hiyo kuna ikifika kama mwezi wa 6 naenda Dodoma, kuna biashara kule, sababu nakujua naenda Dodoma. Nafanya biashara, narudi Dar es Salaam. Nikija Dar es Salaam biashara yangu ndio hiyo, pochi na begi.
Na ilikuwa inakupa hela nzuri?
Ilikuwa inanipa hela nzuri tu ambayo ilikuwa inanitosheleza. Hapana, kwa sababu nilikuwa Na vyumba viwili ambao nilikuwa nalipia kabisa 15,000, 30,000, ina maana nilikuwa nalipa na watoto watatu, ilikuwa inanitosha kwa kweli.
Na mke wako ulikuwa unaweza kumtunza vizuri.
Vizuri tu, ilikuwa inanitosha.
Okay. Sasa nielezee siku matatizo yamekukuta huko.
Matatizo yalinikuta, nilienda Dodoma kwenye biashara.
Mhm. Mhm.
Nimefanya biashara vizuri tu, nimekaa kama wiki mbili, nikamaliza biashara yangu. Yaani nilibakisha, tuseme nilimaliza, kwa sababu kama biashara ukifanya ukipata hela mtaji na faida, hata kama biashara haijaisha ina maana nimefanya biashara. Kwa hiyo biashara nilifanya, nashukuru Mungu.
Mhm. Mhm.
Sasa nirudi niende mjini nikakate tiketi kesho niwahi kuondoka.
Mm.
Sasa kwenye kukata tiketi nilishakata kabisa.
Mhm. Uondoke ina maana utoke Dodoma urudi zako Dar es Salaam kwa mke wako na familia.
Nimeshakata kabisa. Sasa narudi nyumbani, niko kwenye bodaboda.
Mhm.
Ghafla pale roundabout pale Dodoma, sikuelewa kilichotokea, lakini nilijikuta niko chini. Hakuna ile pikipiki haijagongwa na gari wala hakuna kitu chochote ambacho labda kimetokea kimechomeka, hamna, ila nilijikuta tu mimi niko chini.
Aha. Mm.
Kuamka nasikia maumivu mkono wa kushoto.
Mm.
Sasa katika kushikilia ule mkono wa kushoto na pale ajali na mjini pale watu, nikajikuta watu tayari wameshatujalia kuniangalia na nimeshikilia mkono huu, kaanza kuvuta, wewe mbona unashikilia, kunivuta na mimi pale, na maana nilikuwa na hela ambazo zilikuwa kama 800,000 kama na nusu hivi
Oh, ulikuwa umeziweka kwenye mfuko.
kwenye wallet, sababu kule hamna sehemu ya kuweka hela yangu, na maana nilikuwa nayo, na maana ingekuwa kuna sehemu ya kuweka ningekuwa nimeiweka, lakini kule naenda kama kufanya biashara.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa katika kuamka kusaidiwa kuvutavuta hadi kuja kufika hospitali,
Mm.
bahati nzuri fika jeno wakatupokea, pasta kupiga x-ray wakaangalia, wakasema tayari nimevunjika huu mfupa, huu mfupa umevunjika, na hizi mbavu upande huu wa kushoto zote zimeweka clay, kwa sababu hata katika x-ray inaonyesha jinsi zilivyokaa.
Mm.
Wakasema hazina tatizo, zitakaa sawa.
Mm.
Wakanivalisha tu kaushi kwa ajili ya kuunganisha hapa, lakini walivyomaliza wakanipa mwezi mmoja na nusu nije nikatoe ile kaushi.
Mm.
Baada ya hapo kumaliza kufanya vile hela, ni kuangalia zile hela zangu, hapo ndo fahamu imekuja, hela hamna. Bahati nzuri yule mwenye alipeleka mwenye taxi, kwa sababu pale walikuwa wanataka ile kunivalisha 50,000, akaomba akatoa 45,000, wakawa tayari wameshanipa ile.
Oh. Mm.
Ikabidi sasa nianze kufanya mpango mimi nirudi nyumbani nilipofikia, nifanye mawasiliano, kwa sababu na simu yenyewe tayari nikawa sina, yani nikawa sina chochote, ikabidi
Imeshachukuliwa. Lakini sasa ndio hapo. Kwa hiyo kwa ufupi, Emmanuel, umepata ajali, umekwenda wamekuambia umevunjika mkono pamoja na mbavu. Ukisema kaosh unamaanisha lile lidude la kuvaa likoje? Lile ni kama
wanakuvalisha kuna yani hiyo kaushi inaitwa kwa sababu imekaa kama kaushi, wanabana huku, wanakubana, wanatight, unakaza, yani huwezi kufanya kitu chochote. Hiyo ndio wanaita kaushi.
Sawa, ehe, ukafanya hapo ukarudi zako nyumbani sasa.
Karudi nyumbani niweze kufanya mawasiliano na huyo huko anitumie nauli ili niweze kurudi, kwa sababu tayari nishakuwa sina kitu chochote, hela imepotea.
Mm. Wakati huo sasa mke wako ulikuwa ushaongea naye, anajua umeshapata matatizo, ilikuwaje?
Nilivyorudi, nilivyotoka hospitali kurudi kule nilipofikia, ndo nikafanya mawasiliano kule kuwa bana, mimi nimepata ajali, sina hela hata ya kurudi, nifanyie mpango nitumie nauli.
Mhm. Mhm.
Akanirushia shilingi 80,000.
Sawa.
Kunirushia 80, nikarudi zangu Dar es Salaam.
Mm.
Nikakaa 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 nikakaa, ule mwezi na nusu ukafika.
Ukakata. Ukarudi hospitali sasa.
Sikurudi sasa, sikwenda huku hospitali ya huku, ikabidi tena nirudi Dodoma tena, sababu kipindi hicho kidogo kulikuwa bado hela kidogo ilikuwepo, akiba ndani.
Mm. Sawa. Mm.
Unapofanya biashara wewe akiba inakuwepo.
Tunaongelea mwaka gani?
Mwaka juzi
Mwaka juzi. Kwa hiyo ni 2017.
mwaka juzi nikarudi tena Dodoma sasa, sababu nilikuwa tayari nishafungua,
No, ni 17 18, ni 18. 18 kwa sababu mwaka jana ni 19, sasa hivi yes. Aha.
sababu nilikuwa tayari nina kadi ya kule hospitali General, nikarudi
Kwa hiyo mwezi umeshamalizika, inabidi uende hospitalini wakakutoa ile kaush.
kaushi, ndo nikafunga safari nikarudi tena Dodoma, kwa sababu tayari nilikuwa nina namba ya kule hospitali General, nikabidi nirudi tena wapi?
Aha. Mm.
Dodoma.
Mhm.
Nikaja kutoa ile kaushi, wakaniambia huu mkono utakaa sawa, ila usiufanyishe kazi ngumu, kwa sababu Una umri wa miaka 40, ungekuwa na miaka 40 ningesema hilo litakuwa ni tatizo, lakini kwa sababu ni chini ya 40 utakaa sawa.
Mm. Sawa. Sawa.
Nikarudi sasa Dar es Salaam kuja kuangalia jinsi walivyoniambia, ila mazoezi ni ufanyishe fanyishe, ila nisibebe kitu kizito. Kuja huku ndo hapo mabadiliko nilipoanza kuyaona. Ukibeba kitu hata kama sio kizito, hata kama uko umekishika kabisa, umeshika, unajua mimi nimeshika, lakini mkono unakuta unapoteza, yani unakuwa kama sio mkono, yani unakuwa kama kufa ganzi.
Unaachilia. Unakufa ganzi.
Kwa hiyo yani hapo ndo tatizo lilipoanza. Na huku mgongoni nikaa nasikia maumivu makali. Swala choo kupata ikawa ni tatizo kubwa. Yaani ukienda chooni unasikia kabisa hapa nataka niende chooni, lakini ukifika chooni choo hakitoki.
Jamani.
Unajikamua hizi mbavu hizi hadi zinauma, yani zinauma, ule mgongo wote unatoka, yani unatoka, yani mgongo wote unatoka.
Pole.
Sasa unabaki maumivu, mbavu zimechoka, choo hakitoki, na unasikia kabisa choo kinauma, yani choo hakitoki, lakini umejikamua wewe, umejikamua.
Pole. Kwa muda gani labda unaweza ukakaa chooni?
Unaweza nusu saa mimi namalizaga chooni. Yaani mimi nikiingia chooni kama kuna mtu anataka kuja chooni, yani inabidi atafute tu sehemu aende chooni kwa kweli. Sababu choo nakisikia hichi kinataka, nasikia kabisa niende chooni, lakini choo hakitoki. Kitakuja kutoka kwa wakati ambao mimi sijikamui.
Utikitake chenyewe.
Lakini pale unapojikamua hakitoki. Isipokuwa tu unajikamua, mgongo ndo unazidi kutoka. Zidi kutoka mgongo unajikamua.
Mgongo unatokaje? Yaani sijakuelewa ukisema mgongo unatoka.
Yaani mgongo kwa sisi tunaita yani utumbo huu, sisi ndo tunaita mgongo.
Unaongelea uti wa mgongo.
Kwa hiyo utumbo ina maana hichi ninachokalia hichi kinanipa balance ya kuzuia yani kwa sababu nikikaa katika sehemu ambayo ina maana kama nimechuchumaa, kwa hiyo lakini nikikalia kitu kinabana,
Iko flat. Kwa hiyo unavyosema mgongo ina maana ukipata haja kubwa ukienda chooni utumbo unatoka, ule utumbo mnene unatoka kwanza.
unatoka unatoka afu choo hakitoki, yani choo hakitoki, yani unatoka afu choo hakitoki. Na hata kama choo kikitoka unarudi, lakini sio wote.
Kwa hiyo baadaye ukishatoka utumbo unarudi, alafu ndio choo kitoke.
Choo kikishatoka utumbo haujarudi, alafu utumbo unarudi ila sio wote. Na ndio sababu ambayo hichi mimi nakalia, sababu nisiwe nagusa, sababu nikikaa pasipokuwa na kama hii huu, sababu niliambiwa niwe natafuta kitu,
Kilichopinda kidogo, kilichokuwa na.
yani hata nguo niweke nguo nikalie ili nipate support, sababu nikikaa na maana kama hivi nikikaa nisipokalia kitu yani kama nimechuchumaa, alafu na huu ambao haujarudi natakiwa ukatwe, na maana unazidi. Kwa hiyo niliambiwa niwe nakalia nguo au kitu chochote ili niwe na bana, sijui unanielewa.
Nimekuelewa, nakuelewa sana kaka Emmanuel.
Na ndo sababu ya
Lakini sasa hebu nikuulize swali moja. Kwa maisha yetu, kwa sababu unajua uko Mkuranga na umeshanieleza maisha yako yalivyo, vyoo vyetu vya nyumbani ni vya kuchuchumaa. Wewe unafanyaje? Maanake kama choo cha kuchuchumaa au sasa ndio umeshaweza kupata choo cha kukaa?
choo ni cha kuchuchumaa, sio cha kukaa. Yaani pale ninapochuchumaa ningekuwa labda naweza kutafuta cha kukaa ingekuwa afadhali, lakini kile cha kuchuchumaa inafika mahala unachoka, inabidi utafute sehemu nyingine hata balance unyanyuke kidogo, kwa sababu choo kinauma, hakitoki, unajikamua sana, mbavu hadi zinauma.
Choo cha kukaa ingekuwa afadhali.
Yani sijui kama kuna mtu ambaye nikisema mbavu ukijikamua jinsi yani zinauma, yani unajua kabisa zinauma, afu choo hakitoki na kinauma.
Sawa, sawa.
Baadaye kinakuja kutoka chenyewe, alafu ule utumbo unarudi, ila sio wote ambao ndio huu hapo sasa hivi natakiwa niende cheta ukakatwa.
Yeah. Ukakatwe. Sawa.
Hivyo hivyo ndo maisha yangu,
Kwa hiyo hayo maisha umekuwa ukiyaishi kuanzia 2018 mpaka sasa hivi tunavyoongea, au ilishaisha hiyo tabia, hiyo hali?
haijaisha. Na hivi ninavyoongea, na maana sababu nimekalia hichi, ningekuwa labda nivue nguo sijui watu wanione, labda ndo sababu ningekuwa imeisha, ingekuwa sio, haiwezi kuisha bila kupata matibabu Kwenye huu mkono, kwa sababu huku nimeambiwa hii mishipa ya huku ndio inasababisha hadi kupata matatizo ya huku.
Hapana. Sio tatizo. Mm. Mm.
Kwa hiyo matibabu inatakiwa nianze mkono na huku kukatwa, kwa sababu kukatwa ina maana hata kama bado huku huu mkono haujakaa sawa, kwa sababu mkono unapoteza balance. Nilivyoambiwa hii mishipa imepishana, kwa sababu mfupa haujaunga vile inapotakiwa, umeenda tofauti na mishipa imeenda tofauti.
Mm. Sawa.
Tatizo ndio lilipoanzia hapa. Ina maana na huu mgongo inasababisha na kote huku.
Kuna uma.
Ehe.
Na labda hospitali gani umesha kwenda? Kwa sababu kuna madaktari, kuna hospitali gani umesha kwenda?
Hospitali nimeshaenda, Muhimbili nimeenda, lakini Muhimbili nilipoenda kwa sababu hela nilikuwa sina, sikupata vile vipimo vyote kwa sababu ya hela.
Yeah. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Lakini baada ya kuja kupata kidogo
Msaada. Mm.
kwenda hospitali ndo nikaja nikaambiwa yani inatakiwa huu mkono hii mishipa iungwe, yani huu mfupa huu si umepishana, umeunga tofauti, mishipa imeenda tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huu mkono inabidi ufanyiwe ikiwezekana operation ili mishipa iweze kuunga, ndo tatizo litakuja kuisha.
Mm.
Kwenye swala la choo nitapata vizuri, na kuuma huku mgongo utaisha, na huu na hichi uliotoka watakata.
Kutaisha.
Lakini tofauti na hivyo, hata kama nikisema nikate huku mkono, tatizo litabaki pale pale.
Safi. Sawa. Unayemsikiliza anaitwa kaka Emmanuel, alikuwa ni kaka mzima kabisa, anafanya biashara za kuuza vikapu, anafanya biashara Dar es Salaam na Dodoma. Siku ameamka amekwenda zake Dodoma kufanya biashara, akiwa kwenye roundabout pale town Dodoma, akapata ajali, hajui kilichoendelea, lakini alikuwa na pesa zake kama 800,000 ambazo amezifanya kwenye biashara, lakini kwa bahati mbaya zile pesa zikachukuliwa, simu ikachukuliwa, maisha yake yalianza kubadilika kuanzia siku hiyo. Unavyomuona sasa hivi hali yake si nzuri. Kwa hiyo kama kuna daktari yoyote anatuangalia na ili tatizo umelisikia, tafadhali naomba ututafute ili tuweze kumsaidia kaka Emmanuel. Hayo ni matatizo ambayo Emmanuel anapitia katika ishu ya afya. Emmanuel, ulikuwa umeoa au umeoa mpaka sasa hivi? Kwa sababu nimeambiwa una watoto watatu na watoto hao umewapata kwa mke mmoja. Niambie ishu yako nzima ya wewe na mke wako, kwa sababu unapitia haya unayoyapitia. Mke wako yuko wapi na anakusaidiaje katika janga hili?
Hilo ndo tatizo kubwa linalonifanya hadi sasa hivi nijione sio binadamu, kwa sababu yule nilokuwa nategemea atanipa msaada katika wakati huu ndo huyo sasa ananiumiza tena, kunipa maumivu mengine. Nilipokosa msaada wowote wa hela, kutafuta hela, biashara pale, na yeye ndo akaja akabadilika, akawa anaenda kinyume na makubaliano, kinyume na utaratibu wetu, tofauti na tulivyokubaliana na maisha tulivyokuwa tunaishi. Kwa sasa hivi anachokifanya yeye, yani mwili wake yeye ndo biashara ambayo anaifanya.
Mm.
Nikiongea hivyo naongea kwa uchungu ili kuweza kumsaidia yeye pamoja na watoto wangu, kwa sababu wale watoto wangu watakaposema sasa hivi hawana mama, wale watoto ni wadogo na ni watoto watatu.
Pole. Pole.
Mimi kama mimi siwezi kusema hawa watoto nisimame nao, siwezi. Na yeye nitakaposema yeye tu niache apotee moja kwa moja, ina maana basi nitakuwa na watoto wangu wanapotea. Mimi bado nahitaji msaada wake yeye, lakini sasa hivi kutokana na hali yangu mimi, ameanza kufanya biashara hiyo ya kuuza mwili apate hela, kwa sababu mimi sina hela. Na anasema kabisa, mimi wewe hauna hela, mimi sina hela, una biashara, mimi sina biashara. Je, tutaishije na hawa watoto na tutalipa nini kodi ya nyumba?
Mm.
Ningekuwa na hela ya kufanya biashara ningefanya biashara, na wewe ungekuwa una hela ya kufanya biashara, lakini sasa wewe unaumwa na mimi mwenyewe hela sina, tunafanyaje? Asubuhi watoto ukiamka anataka kula. Kama huyu mdogo wa miaka 3, yeye akiamka tu asubuhi anataka kula, hamna, analia. Tunafanyaje? Hamna ndugu yako wewe ambao anaweza kutupa msaada kwa hili, na hamna ndugu yangu mimi anaweza kutupa msaada kwa hili. Unavyotegemea nitafanya nini?
Hii biashara mke wako ameianza lini? Na je, mlikubaliana kabla ya kuanza hii biashara au wewe ulishangaa tu kwamba anaifanya?
Yaani ni heri mimi nife pasipokupata kitu au msaada, lakini siwezi nikamkubalia yeye afanye vile anavyofanya. Ni maamuzi yake yeye pasipokuwa kukubaliana mimi na yeye. Hivi nilistukia kuwa anafanya baada ya kwanza kumfuatilia na tabia yake ndani kubadilika. Anaweza akaondoka siku mbili hajarudi, siku tatu hajarudi. Imefika kipindi hivi ninavyoongea, sijui Krismasi, sijui mwaka mpya, mimi niko na watoto wangu tu, yeye sijui alipoenda na sijui akirudi anakuja anabadilisha nguo anaondoka, anabadilisha. Imefika kipindi mama yake mwenyewe hili swala sio kwamba alijui na alishaliongea sana.
Na anakuambia je, amekuwa
Mwisho wa siku jibu akaja akatoa, akasema mimi niacheni haya maisha ndo nimechagua ili nisaidie watoto wangu. Wewe mama, nikikwambia haya nipe hela watoto wangu wakale, wewe unafanya kazi gani? Wewe si unalima tu, utalima unipe hela ya kula watoto wangu, unipe hela, uwezi. Atakayekuja kuniambia hivi mimi ninachokifanya sio kizuri, acha, anipe msaada wa kufanya mimi biashara, nitaacha. Lakini tofauti na hivi mimi siwezi kuacha. Napata hela kama hivi 2000 sijui 3000 watoto wangu watakula, lakini tofauti na hivyo mimi siwezi, nitapata msaada gani? Haya, mimi nikaja nikajaribu kukaa chini kuongea naye, hicho unachokifanya hivi unategemea mwisho wake ni nini? Akasema yani mwisho wake wewe unaofikiria mwisho wake utavyokuwa, mimi nimeshakubaliana nao. Kama ugonjwa nitapata, nitakunywa dawa, maisha yataendelea. Wangapi wanakunywa dawa na maisha yanaendelea?
Haya ni maneno ya mke wako kabisa uliyezaa naye watoto watatu.
Anaongea hivyo, yani sio mimi, mama yake mwenyewe hilo swala alishamwambia hivyo. Mimi hata kama nikipata ugonjwa, kwa sababu anachokifanya kishakuwa hadharani, watu wanakuja pale wanaongea, bwana, mtoto wako tumemkuta sehemu fulani kalewa, hajielewi, kavaa. Akija akiambiwa majibu anaotoa ndo hayo. Sasa mimi kama mimi nikaja bado nikawa sijilizishi, nikajaribu kumfuatilia sana. Siku karudi na pochi lake kaeka ndani, kwa sababu mimi ni mtu wa kulala. Kaeka ndani, katoka nje, kaeka pochi lake kaenda nje huko, alikuwa pia anafanya nini. Kwa ujasiri mimi nikachukua ile pochi kuangalia, nikakuta mipira ya kiume tofauti tofauti isiyopungua hata 6. Yaani hapo ndo yaani hapo sasa ndo nikapata uhakika
Ni mipira mipya, yani ni mipira ambayo imeshatumika au haijatumika?
haijatumika.
Yeah.
Ila sasa iko tofauti, mingine iko miwili, mingine mmoja, mingine yani iko tofauti tofauti. Mingine ishatumika mmoja, mingine miwili, yani nilikuta kama 6 hivi, ila tofauti tofauti. Hapo ndo nikaja sasa nikapata uhakika wa 200%. Hapo ndo tatizo nilipokuja tena kujisikia matatizo mengine tofauti na huu ugonjwa.
Pole.
Toka kipindi hicho hadi sasa hivi sijapata hali ya kusema mimi kweli nitakaa na yule mwanamke tena maisha kama mwanzo.
Pole kaka. Pole kaka.
Hiyo imani nilishaitoa kabisa, yani nilishaitoa kwa sababu ni mtu ambaye tayari kashabadilika. Yani hivi ninavyoongea sijui, labda atakapokuja kusikia hivi aone, sijui asikie, kweli atakuja kuniamini anachokifanya mimi sikitaki, sikipendi. Haya matatizo mimi sio nimesema na nimeyaombea, yamekuja katika wakati ambao mimi sijategemea. Maisha niliokuwa naishi yeye anajua. Mimi nilishafikia hatua ya kumiliki vitu vya ndani, sijui labda nilikosa friji, lakini sijui ma TV, sijui ma radio, mimi nilikuwa yote. Matatizo tu yamekuja haya, na wakati huu ambao umekuja yeye kashindwa kukubaliana nao, na sababu anayoifanya sasa hivi faida mimi sijaiona toka mwezi wa pili.
Pole kaka.
Toka mwezi wa pili ina maana anaweza akawa alishaanza kisirisiri, lakini toka mwezi wa pili ni mwaka jana, toka mwezi wa pili mpaka leo, ina maana hii hali mimi imenitesa na imeniumiza sana.
Lakini wewe umekuja kutambua mwezi wa pili mwaka jana mpaka leo
Yaani maumivu ambayo mimi nayo hapa nayoyapata ya maumivu kuumwa na maumivu yake yeye, naweza nikasema maumivu ya kuumwa naweza nisiyahesabu, ila maumivu yake yeye ni maumivu makali sana.
ya kuumwa.
Yaani ni maumivu makali ambayo yananiumiza sana kwa kweli.
Pole sana kaka Ima. It's okay. Kaka Ima anaumia na mimi ninamuona anaumia na hata mimi ninaumia. Anasema katika haya yote aliyoelezea, kupata ajali, kuvunjika, Kufanya yote haya, maumivu hayo hayaumi kama maumivu ambayo mke wake anamfanyia. Kipindi kinaitwa Darajani, naitwa Lillian Mwasha. Usiondoke, niko na Kaka Ima, we'll be right back.